Mashinani. Tunataka pesa yatiririke ifike mashinani. Tunataka kila mmoja anyeshewe, hata kama umekonda ama umenona. Wewe pata haki yako mahali wewe unakaa. Hiyo ni kweli ama uongo? Hii Kenya ni Kenya yetu sisi wote. And this election is a defining election. We are crossing the line. Mambo ya ukabila tunawacha nyuma. Tunataka songa mbele kama Wakenya. Mambo ya kutugawanya kwa ukabila hiyo imekwisha. Wakenya wanataka kuishi kwa amani. Wakenya wanataka kuwa na heshima kwa kuishi. Ndio lazima tugawanye rasilimali ya Kenya kwa usawa. My brother, my two brothers wamekataa. Si mnajua mimi naitwa Ruto? Hiyo sile hiyo ingine. Lakini sisi tulilelewa hapa Uasin Gishu, sisi wawili. Mimi hata shule nilikuwa hapa UG. Huyo mwingine alikuwa Wareng. Si ndio? Mimi nilienda Bomet 96 nikaomba kiti ya bunge. Sasa mimi ni mtu ya Bomet, hapana hapa. Lakini nilikuwa hapa. Mimi nakumbuka Uasin Gishu very much. I remember when our milk would go to KCC and we are paid promptly. Na kulikuwa na magari mlolongo ya kuleta maziwa. Uasin Gishu tulikuwa na mahindi, tulikuwa na milolongo ya magari kwa Cereals Board. Hii silos ilikuwa imejaa chakula. Tulikuwa na lisha Kenya mzima. Saa hii ni aibu sana kwa Jubilee tuna import mahindi. Badala ya kusaidia mkulima hapa Uasin Gishu pamoja na Trans Nzoia na Nandi mpaka Nakuru, wewe unawacha hao, unaenda toa shamba yako mahali ingine huku. Alafu unapeleka mahindi kwa bahari, alafu urudishe. Wacha kutudanganya bwana. Sisi tunakuelewa. Wewe umesahau mkulima ya Uasin Gishu na Menjo amekuwa akilia year in year out. Wewe lipa, he was asking for 3,200. Akaenda akalipa 4,600 huko Mexico. Sijui Mexico iko wapi. Sababu hiyo Mexico yake iko katikati ya Mombasa na Mauritius. Niliuliza hii Mexico iko wapi? Akasema, alisema maize iko. Wewe wacha hiyo story. Ndio? Wacha nikuambie. Mimi nilisoma geography lakini ni zamani sana. Kumbe amebadilisha syllabus pamoja na atlas. Sasa Mexico iko katikati ya Kenya na Mauritius. Wewe wacha hiyo fitina. Sasa ume write off loans, tunakushukuru uko Narok. Ume write off ya AFC Baringo. Lakini wewe umesahau Uasin Gishu completely. Kwa nini usitangaze kesho write off AFC loans ya Uasin Gishu ama namna gani? Si afanye hivyo. Tunashukuru yeye amelipa ya miraa, sawa. Lakini wapi hii ingine ya mahindi bwana? Ama namna gani? Sasa ni aibu kubwa sana. Sisi tulichagua viongozi tukifikiria ni viongozi. Kumbe hawa ni wafanyabiashara. Hata saa hii sasa tulikuwa tumeanza kupanda blue gums tuuzie Kenya Power waweke kwa stima. Tulipowachagua they started growing blue gums ya simiti. Mumeona hiyo? Mumeona hiyo? Aibu kwao. Sasa wale watu wako na blue gum hawezi uza. Wewe Juzi tuliwaambia tuko na njaa, ugali ni mteja, hapatikani saa 7. Si ugali ni mteja? Ala, wewe tukikwambia ugali ni mteja, wewe ujali, unachukua pesa yetu unaenda nunua tear gas, bunduki, sijui rungu, alafu unampatia Boinnet. Sasa Boinnet pia vile ajui vile anasema, anatangaza, mimi nimenunua kila kitu, sasa tuko tayari kupigana na nyinyi. Wewe Boinnet, wewe Boinnet, hata nikuulize wewe, tulikuajiri kazi utulinde ama kutisha wananchi wa Kenya? We want to vote without matisho, vitisho. Ama namna gani? Hatutaki vitisho, my friend. Makibwe kamuiset konyo koroni. Anan ne? Kimenye Kenya ni komie. Hii ni nchi yetu, my friend. We want to live in peace na tunataka tuheshimiwe. Wacha tupige kura turudishe Kenya yetu kwa wananchi. Sisi tumenyang'anywa nchi na mabepari. Kazi yao ni kuweka pesa kwa mfuko tu. Amesahau vijana hawana kazi. Vijana wanamaliza university, hakuna kazi. Wanamaliza form 4, hakuna kazi. Diploma, hakuna kazi. Hata wale hawakumaliza shule wako na haki kuwa na gainful employment. Si wewe ni Mkenya? Hata kama hukumaliza shule, hiyo ilikuwa kazi yako ni kulipa karo. Kama mama hakukuwa na fees, wewe ungefanya nini? Ni jukumu letu kama Kenya, viongozi ya Kenya, kuhakikisha you have got something to do to feed your family. Hiyo kweli ama ni uongo? Na wewe Matiang'i umesahau. Mimi nataka nimwambie Uhuru labda akurudishe kwa ICT. Na wewe usitoke hapo tena. Sababu alikuja education ana mess. Anasema ati hawezi register shule which does not have 45 students. Sasa wewe umesahau hukupatia akina mama syllabus ya kuzaa. Ama namna gani? Wewe Matiang'i, ungeanza na akina mama uwafundishe vile ya kuzaa Novemba peke yake, na uwasanye 45 kwa kila village wazae safari moja. Wewe ni bure zaidi wewe, ama namna gani? Sasa we Matiang'i unakuja kucheza na security ya nchi, na vijana unawaambie wale wa diploma kwenda kuwa chairman ya primary school. Hiyo ni kazi yenu kweli? Hiyo ni kazi ya wazee wale kwako nyumbani. Nyinyi mpewe kazi. Ala, hii serikali namna gani? Mimi ni mnaomba nyinyi watu wa Uasin Gishu, peleka hawa PO Box. Tulimwambia Uhuru tuko njaa huko Narok, nilikuweko huko akiambiwa, anasema nyamazeni, nyinyi meza mate, sisi nakula nyama. Kwa hivyo natangazia hawa hapa Sisibo Stadium ya kwamba tutakunyang'anya hiyo nyama iko kwa mdomo, sisi tukule, sababu wewe ulichukua nyama na tena ukachukua ugali. Sasa namna si alibeba ugali? Basi kama nyama ilikuwa yako, kwa nini umechukua ugali basi? Si ungetuachie ugali tukule na terere, si ndio? Wewe umeenda na yote. Kwa hivyo wacha tupige kura tarehe 8 mwezi wa 8, tupeleke hawa PO Box wapi? Na sisi hatutaki maneno ya ukabila. Ndugu yangu anazunguka Kalenjin na kusema kwa nini mnataka chagua Mjaluo? Wewe kwenda huko.
Siku ile tulimpelekea Raila Odinga 2007, si tulikuwa namjua yeye ni Mjaluo? Iko nini? Tutapiga tena. Wangapi wanakubaliana na mimi? We will vote. And I want to tell you, we are no longer going to vote according to tribes. Tunataka mtu ambaye kichwa yake ni sawa. Tunamwelewa Raila Odinga amepigania haki ya Wakenya for the last generation. Hata baba yake alimpa nafasi Kenyatta yule mwingine kuwa rais, yeye pia akampa Kibaki. Sasa nyinyi mko na chuki gani? Iko makosa gani hapo? Tumesema tunataka rasilimali ya Kenya 45% ikuje mashinani, na hiyo ndio promise ya NASA. Jubilee wanasema they will give you 12.5%. Wewe kichwa yako namna gani? Mtu anakuambia anakupatia 12 shillings, mwingine 45, unakataa 45, unachukua 12. Hiyo inawezekana? Tulipotangaza ya kwamba school fees itakuwa free, hawa wakasema hata hao wataweka free. Kwani mnangojea kwenda serikali gani? Si muko hapo, lipa saa hii. Mwambie maheadmaster watumie sisi ile tulilipa Januari mpaka mwezi wa 5, warudishie sisi kwa M-Pesa ama namna gani? Si warudishe. Hawa ni waongo, maneno yao ni kama ile ya laptop. Si mnajua ile kijana yangu mdogo amebaki standard 1 2012, anangojea laptop 2013. 2013 amerudia standard 1, anangojea laptop. 2014 bado anangojea laptop. 2015, 2016, 2017. Sasa ninawaomba tafadhali, tuma Jubilee nyumbani, kijana wangu aende standard 2 ama namna gani? Asiendelee kubaki. Sawa sawa. Sasa wacha niwaambie ya mwisho, chama cha mashinani tuliunda na hii ni itatutosha, si ndio? Sasa hata hii nimewachia William Ruto nafasi kidogo. Mwezi wa 9 nitarudisha yeye kuwa Secretary General ya chama cha mashinani, sababu Jubilee itakuwa imekufa, na alikuwa anafanya kazi mzuri akiwa Secretary General ya KANU. Huko ndio nilimjua, lakini ameharibu pande hii yote. Kwa hivyo arudi tena, repeat, arudi kuwa chini huko, si ndio? Sasa nataka niwachie, niseme ya mwisho. Ninasikia, ngoja nitawaeleza ama namna gani. Wacha niwaambie ya mwisho, wewe nyinyi wale tena wa import, wameimport powder milk. Mwezi wa 7 wamejaza hapa powder milk. Sasa mkulima ya ng'ombe hawezi pata bei, na tunajua hiyo powder milk huwa inanunuliwa December. Shame on them. Sasa na mimi nataka mwambia wewe huwezi ukatueleza viongozi yetu ni akina nani, si ndio? Huko Bomet wamejua watachagua nani. Hapa Uasin Gishu mumejua? Mumejua? Kwa hivyo mtasalimia rafiki yangu Mandago.